Mbughi TV. Habari, kazi na sala.
Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Pole na majukumu.
Asante, shukuru.
Sawa, tumesherehekea jubilei ya miaka 25 ya upadre. Sawa, tunataka kufahamu kidogo kuhusu historia ya maisha yako ya kiroho. Ulipata upadre mwaka gani na umehudumu parokia ngapi mpaka sasa?
Maisha ya padre unaanza na daraja la ushemasi, sababu ni sakramenti ya daraja takatifu.
Mm.
Sasa madaraja yale ni zile hizo nafasi tatu tofauti.
Ndiyo. Mm.
Mimi nilipata ushemasi tarehe 25 Januari mwaka 1999 katika seminari kuu ya Segerea, na aliyetupatia ushemasi alikuwa ni Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo.
Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Na nakumbuka sisi ndio tulikuwa mashemasi wa kwanza kupewa daraja hilo na Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo tangu apate ukardinali.
Mm.
Alikuwa na miezi michache tangu apate ukardinali. Sisi ndio tulikuwa wa kwanza. Na kadiri ya taratibu za kanisa pia
Mm.
unatakiwa upate upadre kuanzia miezi 6 au zaidi baada ya ushemasi.
Ndiyo.
Kwa hiyo sisi tumepata upadre tarehe 13 Agosti mwaka 1999 katika parokia Makuburi.
Ndiyo.
Wakati huo Makuburi ni jirani tu hapo, ndio ilikuwa ni sehemu tu tata na huko tulikuwa sehemu ya Makuburi.
Mm.
Hapa tulikuwa Kigango wakati huo. Kwa tulipata upadirisho tarehe hiyo pale parokia Makuburi na Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo huyo ndiye aliyetupadirisha.
Ndiyo.
Na baada ya upadirisho mimi nilipangiwa kwa mlezi na mwalimu wa vijana wa seminari kule Visiga Seminari. Kwa hiyo nilienda huko mwezi huo wa Agosti Visiga Seminari, na nimehudumu huko kwa miaka 11 mpaka 2010.
Mm.
Nilikuwa na mlezi wa vijana, wakati huo huo ni mwalimu, nilikuwa nafundisha kule. Na maisha ya seminarini unaweza kwa pande moja yalinisaidia kwa sababu ilikuwa kama vile mwendelezo. Nimetoka seminarini, nimepata upadre, basi narudi tena seminarini.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa kama mwendelezo wa maisha yale, kwamba na sasa naweka katika matendo na kitumia kile ambacho nilisomea, nilifundishwa, basi niwafundishe na hawa watoto waweze nao kuitikia wito. Na huduma ya seminarini kidogo ina changamoto zake.
Mm.
Wale ni watoto sekondari, kimsingi form 1 mpaka form 4. Hata mambo ya wito bado wanakuwa hawajui, yeye mwenyewe ataenda tu ni mradi tu.
Unafahamu.
Na wakati wetu ule mwaka 99 pia kulikuwepo na changamoto kwamba wazazi wengi walikuwa wanatafuta shule ya wavulana nzuri private, hazikuwepo wakati ule za private za wavulana.
Mm. Ndiyo.
Wasichana zilikuwepo, zilikuwepo zimeshaanza, lakini ya kupokea wavulana ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo unakuta unapokea vijana ambao kimsingi hawana wito mambo ya upadre, ila sasa mzazi ile kiu yake mtoto alelewe vizuri mahali pazuri ambako atakuwa muuni atafanyaje, basi walikuwa tunaleta wanakuwa vijana pale tunawapokea lakini ambao pengine unaona kabisa ni ngumu, yani hata maisha yenyewe yanamshinda.
Mm. Naona vitu. Mm. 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 Eh.
Kwa sababu seminarini lazima usali. Sasa unakuta mwingine kuamka asubuhi kusali anajificha uvunguni.
Eh.
Sasa mimi kama mlezi wa kiroho nilikuwa nashughulika mambo ya kiroho, kusali, ibada hizo nini, ushauri na nini. Kwa hiyo unakuta inakuwa ni changamoto, lakini sasa unamuona mtoto kwa kweli anakwambia wazi, Father, mimi sipendi. Basi tu mama, baba ndiye amemleta huku. Hiyo hizo ni changamoto ambazo seminarini hazikosekani, lakini basi ilinisaidia kupambana hivyo hivyo, kutafuta kitu cha kuwafundisha watoto, kuwashauri.
Ndiyo.
Na wako wengi ambao walipata upadre, niliwafundisha kidato cha kwanza hadi cha nne mpaka wakafikia upadre. Unaona, kwa hiyo nashukuru Mungu. Na Nilipotoka hapo 2010 nilipangiwa parokia ya Kilimahewa. Parokia ya Kilimahewa iko wilaya ya Mkuranga, usawa barabara hii inayoelekea Lindi, Mtwara, barabara ya Lindi.
Mm.
Unaona? Hiyo parokia nayo ina changamoto. Maeneo yale mwamko wa kiimani bado uko chini, kiuchumi pia shida. Na pia hiyo parokia ilianzishwa na wamisionari wa Benediktini kutoka Ujerumani, ndio walioianzisha.
Mm.
Kwa hiyo sasa yule mwanzilishi umri ulivyoenda, basi akaomba padre mwingine wa jimbo amsaidie, kwa sababu wenyewe walikuwa wako tayari kuendeleza ile parokia, nataka kuirudisha jimboni ili basi. Basi niliishi na huyo Padre Father Beda Paveli katika uzee wake, na yeye alikuwa na kutoa chochote, alikuwa mgawaji wa misaada sana, iwe ni fedha ya watu, iwe ni kuwasaidia kila tuhitaji, mahitaji ya kila mtu alikuwa anamsaidia pale kadiri alivyoweza.
Ndiyo. Mm.
Alikuwa na uwezo kwa sababu alikuwa na wafadhili wa kwao huko, unaona. Lakini sasa kadiri umri ulivyokuwa anakwenda, ule uwezo wake wa kifedha unapungua, kwa sababu yeye alivyoniambia alitoka nyumbani kwao kuja Tanzania mwaka 60, hiyo 60 akiwa kijana kabisa, padre mpya, unaona. Kwa hiyo amekaa Tanzania sana sana Dar es Salaam hapa, Tanga walikuwa na nyumba yao kule Soni, unaona, au Ndanda wana nyumba yao bado sasa mpaka sasa.
Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo alikuwa hapo. Sasa kipindi hicho yeye anaanzisha parokia miaka ya 80, alikuwa anakaa Mivinjeni, iko Kurasini, kuna parokora yao pale, alikuwa ndio procurator.
Mm.
Unaona, lakini mtoaji misaada. Sasa mimi nafika pale kutoka seminarini sina chochote wala kile, lakini basi nikajua hapa lazima kupambana tu.
Mm.
Uzuri kitu ambacho cha kwanza namshukuru Mungu, yeye hakuondoka, niliishi naye pale pale, na kadri siku zilivyoenda akawa anawatamkia watu kwamba padri waambie, sababu inawezekana pia labda mimi nimekuja Mtanzania mtu mweusi, lakini labda ile hela zako zile nimezishikilia mimi, kwa ndio maana wapi waambie kwamba bwana sasa hivi sina kitu.
Umezichukua. Eh. Mm.
Sina kitu sasa hivi. Kwa hiyo akawa anawaambia, kwa kweli watu wakawa wamemuelewa kwamba kumbe ni mzee na amefika hatua kwamba sasa hata wafadhili waliokuwa na saidia hawapo tena, kwa sababu shida ya watu wenzetu hawa, akikupa msaada usipojibu na kumshukuru na kuonyesha umetumiaje,
Mm. Namna ulivyotumia ule msaada.
umetumia sasa yeye alikuwa pengine hatapokea, lakini ule uwezo wa kuandika, kujibu alikuwa hana tena, unaona, na akawa amepata shida hiyo ya kwamba anapoteza kumbukumbu, unaona, huwezi kutamka sentensi ikakamilika, naona yupo.
Mm.
Kwa hiyo niliishi naye.
Mm.
Kwa hiyo changamoto hizo sasa za kiuchumi, changamoto za kiimani, na basi nilikuwa ni utume kwa kweli mgumu. Nimekaa miaka 8 kule, lakini niliona kweli ilikuwa ni kazi ngumu. Lakini basi kunahitajika yani kesha, maanake lazima wafuatilia watu watu wa kule.
Ndiyo.
Kuna makabila ya pwani, Wadengereko, Watamu wengi, lakini pia Wamakonde asili yao ni Msumbiji, ndio hasa ndio Wakristo wengi Wamakonde, naona.
Mm. Ndiyo.
Na wao unakuta ni wakulima wadogo, hali ya chini kabisa, unaona.
Mm.
Ukimpata mfanyakazi wa serikali sana sana walimu wa shule za msingi
Sekondari.
na sekondari zilikuwepo chache, sijui mbili, lakini sasa unakuta pengine atakuwa pengine wa dhehebu lingine sio Mkatoliki, naona.
Mm. Ndiyo.
Na pengine bwana shamba wachache wawili watatu. Kwa hiyo kiuchumi ni maeneo ni mazingira magumu sana. Lakini basi nashukuru Mungu kwamba hata Wabenedikti wenyewe wale walinisaidia, na hasa katika kujenga vigango, makanisa vigango, sababu unakuta watu wanasalia kwenye makuti, madari makuti, unakalia magogo ya minazi, naona au chini ya mkorosho.
Ndiyo. Mm. Eh.
Mkinyesha mvua, sehemu zingine ndio hivyo usiende, barabara za shida, naona. Lakini pia mazingira yale, yani wako watu wako kiasili zaidi, Unaona, wana mila zao Makonde na desturi zao ambazo yani bado hazijainjilishwa, yani wamepokea Ukristo kwa sababu hao shida ya wamisionari walifanya mambo mengi mazuri tu, lakini sasa hawakuingia kwenye mila za watu na tamaduni zao.
Na desturi. Mm.
Ndio bana, unapokuwa Mkristo, hebu rekebisha haya wache. Yani waliendelea nao hivyo hivyo. Kwa hiyo unaweza wakacheza ngoma kama Makonde wana tabia za kucheza ngoma, kuwacheza watoto wa ngoma, kuwapeleka jando, unyago. Yaani usishangae kabisa na kupiga simu Jumamosi, kesho padha usije Kigangoni, kuna ngoma.
Mm.
Imetoka hiyo siku wakuti.
Wameenda kucheza huko.
Za ngoma. Unaona? Kwa hiyo namna hiyo alikuwa yani wapo, yani wako vile. Kwa hiyo angalau basi jimbo linasaidia kuzifadhili hizi nani parokia za pembezoni, kuzifadhili, kutoa ruzuku ya chakula cha padre, kumlipa mpishi, kulipa mlinzi.
Mm. Ndio.
Wakatekista wako wengi kule, kwa sababu unakuta kwa mfano Kilimahewa ilikuwa na vigango 14. Kwa unakuta na makatekista 14.
Ndio.
Naona lazima angalau wangeikie posho yao. Sasa jimbo linafadhili hizo ili kuweza kupeleka injili katika mazingira namna hiyo.
Maeneo mbalimbali.
Unaona. Kwa hiyo hivyo. Baadaye sasa yule mzee akawa nguvu kweli zinamwishia na hakuwa anaweza tena kuadhimisha misa. Unaona.
Mm.
Kwa hiyo nakumbuka nililetewa padre mmoja, Father Chungura, Siegfried Chungura, ingawa yeye alikuwa amekuja huku kwa kuazimwa tu, jimbo lake ni la Marekani. Ni Mtanzania lakini jimbo lake ni la Marekani.
Mm.
Kwa hiyo nilikaa naye kama miaka miwili hivi. Sasa akawa ameondoka, nikabaki peke yangu. Kwa kipindi kirefu pia. Baadaye wakaniletea Shemasi Emmanuel Mwita Materego ambaye sasa hivi ni paroko wa Kibada huko Kigamboni.
Ndio. Mm.
Naye nikakaa naye miezi 6.
Mm. Akaondoka.
Nikaondoka, nikaendelea kupigika peke yangu. Lakini sasa shida ya shemasi kuna vitu vingine hawezi kukusaidia, hawezi kuungamisha, hawezi kuadhimisha misa.
Mm. Kweli. Hawezi kuharibia.
Ukaenda kuona basi unakuwa naye anakupa company, lakini kimsingi bado mzigo na kuelemea. Na shida pia parokia za pembezoni, tofauti na huku mjini. Huku mjini unaweza ukampigia padri, jamani, kama kuna padri wa ziada hapo naomba anisaidie, anakimbia mara moja anafika hapa. Lakini sasa kule utajifikiria nauli kwenda mpaka kule na kurudi, au kama ana gari yake binafsi, mafuta atakayotumia wewe huna cha kumpa, huna cha kumpa.
Mbali. Cha kumpa.
Kwa hiyo unakuta utapigika peke yako tu, unaona. Lakini baadaye wakaja, ilikuwa ni 2017, wakaja kuniletea padri mmoja, padri mpya, yani Paso Bitege, ambaye sasa hivi ni paroko wa Kiluvya.
Ndio.
Sasa huyo ni mwanafunzi wangu. Just mwanafunzi wa kwanza chani ya Bisiga.
Ah,
Kwa hiyo sasa akawa amepadilisha, basi ndio wakampanga kwa paroko msaidizi.
ndio.
Unaona? Sasa ikawa natafakari na nikaa naambia watu kwamba jamani, unapokuwa katika nafasi zetu hizi mapadri au hapo kokote unapokuwa, hata na walimu unawaambiaga, msiwadharau hawa watoto mnaowafundisha.
Mm. Nitakuja kweli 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 kweli.
Hujui kesho atakuwa nani huyu? Atakuwa nani? Unaona? Sasa nikashangaa kijana ambaye nilikuwa nampiga kwenzi namfundisha hesabu na nini, anashindwa shindwa, sasa hivi ni padri mwenzangu, paroko, tuko pamoja, unaona.
Mko pamoja.
Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo, kweli kumbe Mungu anakunyenyekesha wakati mwingine na kufundisha kitu kwamba vitu hivi usije ukajikuwa na madaha sana, ukajivuna sana ama ukamdharau mtu.
Mm.
Huwezi kujua Mungu amempangia nini katika maisha yake, wakuta mnakutana tena. Unaona, na mnaishi kwa pamoja. Hiyo nikaa naye mwaka mmoja, 2017, 2018 ndio nikatoka kule, tukatoka wote na yeye.
Ndio.
Yeye akapeleka Mburahati, mimi ndio nikaletwa hapa kama mkurugenzi wa hizi taasisi. Unaona. Lakini kwa kweli ilikuwa ni muda wa utume, kwa kweli changamoto, na ilikuwa na madai mengi, yani unadaiwa mengi, kuhakikisha kwamba unawazungukia vigango vyote vile, kuhudumia watu.
Ndio. Mm.
Sasa shida ya ulegevu wao ule, naona ukitoka huku ukienda kule ukizunguka, unashangaa kisha kule ulikoanzia kama vile hujawahi kuhubiri chochote.
Mm.
Umeshasahau. Umeshasahau kila kitu.
Changamoto eh.
Kwa hiyo ni mazingira ambayo kwa kweli yanahitaji kweli kuyafanyia kazi kwa namna tu pekee sana.
Ndio.
Na pengine kwa jimbo kupeleka mpate wa mashirika. Mpate wa mashirika wana unafuu kwamba wanaweza kukaa sehemu moja mapadri wawili watatu, wawili watatu, wawili watatu.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo maeneo ya huko pembeni yanahitaji kweli nguvu ya pamoja, nguvu ya ziada.
Kwamba ili kuweza kuwainua, kuweza kuleta hamasa inahitajika, yani zile huduma za kiroho ziwe za mfululizo, sio ile ya kudakiza tu unapita kigango hiki mpaka uzunguke vyote 14 pengine imeshapita miezi miwili. Sasa hiyo umemwacha miezi miwili, utashangaa ameshasahau kila kitu, amesharudi nyuma kabisa.
Amesahau. Mm. Mm.
Naona. Kwa hiyo unakuta ni changamoto za namna hiyo. Unaona. Kwa hiyo lakini basi utume ulienda, tunamshukuru Mungu na mwamko ulikuwepo, na basi kipindi hicho kikapita, ndo nikaja huku na kitu ambacho mimi kilinishangaza sana baada ya kufika hapa,
Mm. Mm. Ndio.
unajua mapadri na sisi huwa tuna mitazamo yetu na mawazo yetu, lakini wakati mwingine nagundua kwamba sio sahihi sana.
Ndio. Mm.
Unaona, hata unapokuwa seminarini huko unajiandaa kwa padre, kuna vitu vingine unavipangilia kichwani, lakini kumbe havifanyi kazi kabisa kwenye uhalisia wa maisha.
Mm. Unakuwa na falsafa yako.
Lakini ukija kuangalia mazingira na nini, yani unakuta kumbe yani kwa mtazamo, kumbe mimi nilikuwa nakosea, kumbe Mungu alinipanga mimi niende hivi.
Mm.
Pengine napanga mimi nitakuwa parokia hata kule, shangaa na kupanga seminarini tofauti.
Ndio.
Au pengine mimi nitapanga parokia hizi na hizi, nashangaa na kupeleka pembezoni badala ya mjini.
Ndio.
Unaona? Lakini sasa pengine unapokuwa hii pembezoni, anafikiri huku pengine tulioko huku mjini, yani sisi maisha yetu ya raha sana, kazi yani na sites, yani watu wanaelewa, watu wana elimu yao, watu wana imani, kwa hiyo hutumii nguvu sana, lakini kitu tofauti kabisa.
Mm. Mm.
Yaani unakuta changamoto zilizoko huko pembezoni na hata na huku zipo hivyo hivyo. Unaona? Ulegevu wa kiroho huku kama kule na huku hivyo hivyo tu. Unaona? Ule ugumu wa moyo watu kupokea mafundisho ya Mungu na nini kuishi huko vile vile kama kule na huku. Yaani hakuna nafuu. Hakuna nafuu. Pengine tofauti yake ni kwamba mawasiliano kidogo yako vizuri na pengine nguvu zako unazikusanya kwa pamoja.
Mm.
Kwa mfano kwa huku unakuta karibu dekania nzima hakuna mwenye kigango.
Ndio.
Kwa hiyo unahudumia watu wote wanafika parokiani.
Kweli.
Tofauti na pembezoni. Pembezoni kule watu yani kwa kufikisha parokiani ni mzigo, ni mgogoro kweli. Hata kama kuna sherehe pengine ya kipaimara, kwa sema Wakristo wote mje kusali parokiani, haiwezekani.
Mm.
Yaani kwanza hakuna usafiri wa mtu binafsi au usafiri wa jamii, pengine daladala au nini za kwenda huko vichochoroni, hakuna.
Hapana.
Mtu atapinda atapanda baiskeli au kama ataweza bodaboda, lakini sasa ni gharama kubwa.
Mm.
Kwa hiyo unakuta nguvu zako zinatawanyika kwa pembezoni kule, kwa sababu mara utakimbia huku, utakimbia, utasali misa moja hapo, unakimbia kigango kingine, unakimbia.
Ndio. Mm.
Yaani unakwenda tu basi tu ili mradi, lakini huku angalau unafanya sehemu moja, wote wanafika sehemu moja, wanakuta pale unawahudumia.
Mm. Nakusanya.
Lakini bado hiyo changamoto ya watu kuwa wagumu, watu kutopokea mafundisho, watu kugumu.
Mm.
Unakuta sasa kanisa la Tanzania sasa hivi tunapita wakati mgumu tofauti na wakati uliopita.
Mm.
Tulizoea misaada, misioni imetulemaza, au kuna vitu vinaleta, kitaka kujenga kitu fulani, basi hela inatolewa huko, itatoka Roma, itatoka Ulaya, itatoka utaomba misaada, utaandika project fulani, wanakupa, unafanya.
Mm.
Lakini nyakati zetu hizi huko Ulaya na Marekani kumeharibika, hakuna tena mambo ya imani, watu wameshachoka.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta sasa lazima watu wenyewe, waumini wenyewe wafanye wenyewe.
Mm. Ndio.
Kuna watu wanalalamika kuna michango mingi, lakini wanasahau kwamba kumbe vitu vingine vilikuwa vinafanyika kwa misaada. Kwa hiyo watu wanabaki tu, utashangaa kanisa litajengwa, shangaa mapadre litajengwa, watajenga ukumbi, watajenga kiki hiki. Kwa hiyo wanafikiri labda ndivyo kanisa lina hela nyingi, kumbe hela zilikuwa zinaombwa, zilikuwa zinatoka kwingine.
Hizo misaada.
Kwa hiyo sasa unapokuta sasa hivi hali imebadilika, ndio basi watu wanakuta wanakuwa na malalamishi, lakini nyakati zetu ni wakati wa kusimama sisi wenyewe, kujenga kanisa letu sisi wenyewe.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa shida kubwa ambayo ina mimi huwa nalihangaikia sana hilo, kwamba sawa tujenge makanisa, ukumbi, sijui groto la Bikira Maria, sijui mahali pa kuabudia.
Mm.
Na hivi vyote unaweza ukavifanya vinavyoonekana kwa nje, na watu wengi wanashabikia hivyo, kwa kweli kaleta maendeleo pale, kajenga kajenga, lakini wanasahau kwamba kuna kanisa la huko ndani, huko ndani huko kwenye watu.
Ndio. La huko.
Unaona? Tena juzi juzi hapa kuna mmoja alirusha kwenye nani grupu la WhatsApp la viongozi wa jumuiya ndogo ndogo hapo parokiani, akawa yeye ni mjenzi, akawa anaonyesha amejenga parokia jirani, amejenga kanisa la kuabudia, kwamba na sisi hapa, mimi ni mwanaparokia, lakini basi mbona hatujitahidi kujenga na mahali pa kuabudia.
Mm. Mm.
Sasa nikamwambia, nikajibu kaandika kwenye comment, akasema Sasa watu tunawaita kuja kuabudu Ekaristi hapa Alhamisi jioni, kila tunaabudu kila Alhamisi jioni saa moja tu, watu wa mji.
Ndio.
Je, tukiweka kanisa hapa cha kuabudia masaa 24 tutapata watu? Kama saa moja tu inawashinda, je, masaa 24 itaweza kweli kuabudu?
Hapana.
Kwa hiyo maana kanisa la ndani bado halijajengwa.
Mm.
Tukikimbilia kujenga tu vitu vya nje, tukashindwa kuwajenga watu kiroho kwanza, wakawa na hamasa ya ibada, wakawa na bidii, wakawa wachaji, wanashiriki, ushiriki ule ukawa hai, itakuwa ni kazi bure.
Mm.
Utajenga kitu kitakaa kama pango tu pale.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo ndio hilo kanisa la ndani bado tunayo kazi kubwa sana ya kulijenga. Ile kanisa la ndani watu wakawa na mwamko wa kiimani, watu wakalipenda kanisa, watu wakachota nguvu za Mungu kanisani, ibada zetu hizi zikawasaidia kwenye changamoto zao za kimaisha, pengine za kiuchumi, mahusiano katika familia na katika jamii.
Ndio.
Sasa hivi tunalalamika utekaji, umwagaji wa damu na nini, tunalalamika.
Eh.
Lakini je, sisi kama Wakristo Katoliki tunasaidiaje hiyo hali?
Mm.
Tunakabilije? Tunasaidiaje kwamba hiki kitu kisitokee tena kwenye mazingira yetu?
Mm.
Inaweza bila tunashiriki humo humo. Sisi tunashiriki humo humo. Kwa hiyo ndio maana ambayo inahitaji kweli kwamba kanisa la ndani bado linahitaji kujengwa kwenye mioyo ya watu. Watu wawe na utu, watu wawe na amani, watu wawe na upendano, watu wawe ndugu, na watu wathaminiane.
Mm.
Kwa hiyo ndio mapambano unakuta sasa tunapambana nayo katika kuinua watu waweze kuwa na watu wema, kwa watu wazalendo, kulipenda taifa, kupenda jamii yako, kupenda watu ambao tunaishi nao, ni Watanzania wenzetu, ni ndugu zetu, Mungu ametuumba wote. Kwa hiyo ndio kanisa ambalo tunapaswa kupambana nalo kulijenga. Kwa hiyo hiyo hali bado ipo hata kwa makanisa au maparokia mjini na hata pembezoni, hali ni ile ile tu.
Mm.
Watu wako na tabia zile zile tu, bado wanahitajika kusaidiwa.
Mm.
Naona na